Alikuweko dokta mmoja namkumbuka, mwanajeshi anaitwa Dr. Dan. Unaupeleka mguu au unaupeleka mshipa, maradhi ya mishipa yale wanaume kujaa maji na hivi na hivi, unafanyiwa operation, unakwenda zako, baada ya leo siku mbili tatu mzima kabisa, unatembea safi kabisa. Yani anafanya kazi kwa ikhlas. Zanzibar hiyo, Zanzibar hiyo wanatoka watu sehemu tofauti wakuja zao Mnazi Mmoja hapo. Leo Mnazi Mmoja watu wanapaita gereji. Mnazi Mmoja watu wanapaita gereji. Yani wale madokta hawajiamini kabisa, hawako katika kikazi kabisa. Na hili ni ombi tunaliomba kwa Mheshimiwa Rais, najua kama anakuwa anasikiliza vitu kama hivi, anapelekewa. Tunaliomba amurike vizuri hospitali ya Mnazi Mmoja, afungue sasa ofisi, anakwenda sasa kule, amurike vizuri. Tunaipenda nchi, tunaipenda hospitali yetu, yale ndio makimbilio yetu wanyonge, hatuna pa kukimbilia. Lakini ndugu zetu wamekosa imani, wamekosa tauhid, hawafanyi kazi kwa uadilifu. Wao na hawa wanakimbiliwa kwenda kutibia huko wanakokwenda watu, wamesoma sawa sawa, wamesoma skuli moja. Lakini utakuta mtu hapo unakwenda una matatizo, unaweza ukaambiwa una matatizo mengine, kumbe sio kabisa. Na haya yamo, wala msitake tukayazungumza. Mengine mshaua saa, mshaua saa, tunayo, tumehifadhi. Mshaua, mshatibu watu maradhi sio, mshawapeleka watu mpaka India, mshaenda kuwakatisha miguu, wanafika kule wanaambiwa sio, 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 haya yote haya mliokuwa umekaa miezi 8 sio maradhi yako haya, haya madawa ndio yaliokuathiri. Na mtu kishakatwa mguu, wengine tushazika kwa sababu ya ndugu zetu wazembe hawa. Wallahi, Mheshimiwa Ganda, hospitali ya Mnazi Mmoja inanuka, inatia aibu, kama si Waislamu waliokuwa pale, hawana uadilifu, wanafanya kazi kwa jeuri na kibri baadhi yao. Wengine wallahi, Mwenyezi Mungu azidishie, wametulia kabisa. Wapo, wapo, sio wote waliokuwa haribifu, lakini wananuka, wengi wao wananuka, kila sehemu wananuka. Uadilifu umekosekana, hawafanyi kazi kwa uadilifu, hawana mapenzi ya kazi. Kumbe ile ni kazi tukufu wallahi. Inasikitisha kweli, inasikitisha sana. Moja katika kazi tukufu walimu na udaktari, lakini la hatujifahamu, hatupo kabisa kabisa, hatupo. Ndo madhara au vitu kama hivyo mnavyokuwa mnasikia.